Tamka neno kwa habari ya mtumishi wa Mungu, basi twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ni muda mwingine tena mfalme wa amani, tunasogea mbele zako tukimsogeza mtumishi wako na mtumwa wako Mchungaji Mwambeta, ambaye Mungu umempa kibali cha kutumika katika madhabahu hii katika kipindi hiki kwa zamu yake mfalme wa amani. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umeendelea kumtumia katika viwango vikubwa na vya ajabu. Tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya nne ambayo Bwana umeiandaa ili Mungu tuendelee kupokea kutoka kwake mfalme wa amani. Asante Bwana kwa jinsi ambavyo umeendelea kumtetea kwa viwango vya juu na vya ajabu. Wakati huu Mungu anaenda kusimama tena kwa ajili yetu mfalme wa amani. Na watoto wako tuko mahali hapa kwa ajili ya kusikia ujumbe wako kupitia kinywa cha mtumishi wako. Tunajua peke yake hawezi, kwa akili zake na elimu yake peke yake hawezi. Lakini Mungu tunapomsogeza katika madhabahu yako, tunajua Bwana umeenda kumtegemeza, tunajua Bwana unaenda kumtia nguvu, maana peke yake hawezi. Tazama Bwana, tunakuita sasa kwa ajili ya mtumishi wako. Achilia mafuta yako matakatifu, achilia upako wako Bwana juu ya mtumishi wako, achilia nguvu mfalme wa amani juu yake, maana peke yake hawezi mfalme wa amani. Ninajua hata anapokuja kusimama mahali hapa, viko vikao vinavyofanyika kwa ajili ya uharibifu, iko mipango inayofanyika kwa ajili ya uharibifu. Nasi Bwana jioni ya leo tunasimama kinyume na hivyo vikao vya uharibifu, tunasimama kinyume na hiyo mipango ya uharibifu kwa mamlaka na kwa damu ya Yesu Kristo. Adui huna nafasi, adui huna nafasi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Tazama Bwana, kwa kupitia mtumishi wako kanisa lako linapona, kwa kupitia mtumishi wako watu wanapokea uzima na uponyaji. Mungu, achilia mafuta yako ya uponyaji juu yake, achilia Roho yako Mtakatifu Bwana juu yake. Tumie katika viwango vingine mfalme wa amani, tumie katika viwango vingine mfalme wa amani. Nasi tuko mahali hapa Jehova kusikia kwa kupitia kinywa cha mtumishi wako. Tunamweka sasa mikononi mwako, mtumie kama upendavyo mfalme wa amani. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Wewe ni Mungu wapasua bahari.
Na kitu kingi.
La maana. Biblia inasema kila wakati wa jua kupunga, ilikuwa ni kawaida ya Mungu kumtembelea Adamu katika bustani ya Edeni. Kila alipomfikia mwanadamu wa kwanza duniani alimuuliza, umeshindaje? Alimwambia nimeshinda salama. Alimwambia umekutana na nini? Alimwambia nimekutana na hiki kitu na hiki kitu. Kila Adamu alivyojieleza mbele za Mungu, ndivyo Mungu alipopata nafasi ya kumhudumia Adamu zaidi. Hebu nikuombe jioni ya leo, mwambie Mungu, katika mchana wa leo nimekutana na jambo hili, nimekutana na jambo hili. Hebu sema kwa kinywa chako mwenyewe. Biblia inasema kwa kuamini mtu huhesabiwa haki, lakini kwa kukiri huhesabiwa wokovu. Hebu kiri kwa kinywa chako wewe mwenyewe. Mwambie Mungu, leo nimeshinda salama kazini. Leo Mungu nimefika mahali fulani, nimekutana na jambo hili, lakini bado nimekuwa na matumaini na wewe Mungu. Hata jioni ya leo nimekuja kukuabudu. Inua mkono wako juu namna hii. Hebu sema kitu, mbingu ziko pamoja na sisi. Hebu tabiri kwa kinywa chako mwenyewe. Jitabirie kwa kinywa chako mwenyewe. Hebu fungua kinywa chako, sema neno. Jehova Mungu, tuko mbele za uso wako. Mchana wa leo umetubariki Mungu. Umetuhesabia tulikuwepo kwenye kazi zetu. Umetuhesabia tulikuwepo kwenye biashara zetu. Umetuhesabia Mungu tulikuwepo barabarani. Umetuhesabia Mungu tulikaa kwenye vyombo vya usalama. Lakini Mungu umetutunza, ulitualikia malaika wa zamu wakatulinda. Ndio maana jioni ya leo tumesogea nyumbani mwako Mungu. Tumekuja ili tukuabudu, tumekuja tukusujudie. Mfalme mwamba utukufu, kama ulivyomtembelea Adam, ndivyo tunavyokuomba Mungu tutembelee tena jioni hii. Tuna haja na wewe. Mioyo yetu inakushaukia Mungu, mioyo yetu inakutamani. Ziko wapi zile siri za zamani? Yako wapi yale mafumbo ya zamani? Mfalme mwamba uzima, Kama ulivyofanya kwa wengine zamani, ndivyo Mungu hufanya na kwetu leo. Alafu tumalize. Bwana asifiwe. Wapendwa, nawasalimia tena katika jina la Bwana. Tupungiane tena mikono namna ishara kwamba tunasalimiana. Msalimie na jirani yako, mwambie karibu kwenye semina. Salimie, hebu mbariki jirani yako, mbariki. Mwambie karibu kwenye semina. Wangapi wanakumbuka tumewataja watu wangapi kutoka kwenye Biblia na anwani zao? Mpaka jana tumetaja watu wangapi? Wangapi wanakumbuka? Watu wangapi tumewataja? Watu wangapi? Watatu. Jamani, nani anaweza kukumbuka mtu mmoja wapo? Yeremia. Mama anamkumbuka Yeremia, mtu wa mwisho kabisa. Amepata au hajapata? Pigia Yesu makofi kama amepata. Nani anamkumbuka mtu wa pili? Nani anamkumbuka mtu wa pili? Naam, Yusufu. Jamani, amepata au hajapata? Pigia Yesu makofi na vigeregere. Nani anamkumbuka mtu wa tatu? Mtu wa tatu. Ni safi kabisa. Biblia inasema Yesu alikuwa mwanadamu kweli, lakini pia alikuwa Mungu kweli. Na Yesu ndiye ametuanzishia hii safari. Katika siku tunazoendelea nazo tuna shida na mstari mmoja tu toka kwenye kile kifungu ambayo Pilato alisema nilichokiandika nimekiandika. Kumbuka huu mstari siku zote. Utakapokuwa unaichunguza anwani yako, kumbuka huu mstari siku zote. Pilato akasema nilichokiandika juu ya Yesu nimekiandika. Baadhi ya vitu ambavyo mbingu zimekupa, mwambie hivi, alichokiandika Mungu amekiandika. Wangapi tunaelewana vizuri? Wangapi tunaelewana vizuri? Shetani atakapokuletea rongorongo, shetani atakapokuletea rongorongo, shetani atakapokuletea rongorongo, yani hivi ninavyosema kuzimu wanasikia. Yani hivi ninavyoongea kuzimu wanasikia. Shetani atakapokuletea rongorongo juu ya afya yako, mwambie alichoandika Mungu kwamba mimi ni wa kuishi amekiandika. Nisikize vizuri. Lakini ina hatari ya kugusa maisha yake. Sikize vizuri, nikamaliza form 4. Kakaangu anaitwa Moses ndiye aliyepewa assignment. Tumezaliwa naye baba mmoja mama mmoja. Alipewa assignment ya kusimamia nafanya operation. Wakasema ngoja aanze kwanza form 5. Nikaanza form 5. Form 5 nikaokoka. Mimi sikumbuki tena chumba cha daktari nilichowahi kuingia. Lakini mimi ni mzima. Ule uvimbe ulishapotea. Afya ninayo, watoto nimezaa. Unasikilize. Zingine zinakuwa ni rongorongo za shetani. Ulimwengu wa roho kumeandikwa, nilichokiandika nimekiandika. Ikiwa mimi nimeandikiwa uzima, shetani afanye zoezi gani hata nitenge na neema ya Mungu? Sikiliza, naomba niwashauri tena. Huu ni ushauri tu wa hiari. Ukiona shetani anakuletea rongorongo, mwambie ndugu, nimeandikiwa uzima, nimeandikiwa afya. Msomee Zaburi, mwambie mimi sitakufa bali nitaishi, nitashuhudia wema wa Mungu. Mwambie namna hiyo, mwambie kilichoandikwa juu yangu kimeandikwa. Na ndio maana ni lazima ujitambue, na ndio maana ni lazima ujue anwani yako, ni lazima ujue SLP yako, kwamba SLP yako ni kuishi wala sio kufa. Na mimi nikwambie, Shetani anaangalia kiwango gani unamuelewa Mungu. Usifikiri kila watu wanatazama. Akija akiona nyumba yako imekaa sawa sawa, anarudi tena kwenda kukaa mbali. Lakini akakuta nyumba yako imekaa ovyo ovyo, anakuingia tena, anaenda kukodisha na majeshi ya ziada, anakuja mara saba. Biblia inasema elewa anwani yako, anwani yako. Sikiliza. Leo tuone mtu wa tatu. Njoo tusome maneno ya Mungu. Tuone mtu wa tatu leo. Mtu wa nne. Twende tuone mtu wa nne, kitabu cha Kutoka. Leo tunaona anwani ya Musa. Leo tunaona SLP ya Musa. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 11. Nisome mpaka ule mstari wa 21. Mistari 10. Uvumilivu wako ni wa muhimu. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 2, tusome ule mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 21. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kwenda kuendea ndugu zake, akatazama mizigo yao. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuendea ndugu zake, akatazama mizigo yao. Akamwona Misri mmoja anampiga Mwebrania mmoja wapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu anayemuona, akampiga yule Misri, akamuua, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama watu wawili Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe Musa kuwa mkuu wetu na kuwa mwamuzi juu yetu sisi Waebrania, sisi Waisraeli? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe Musa kuwa mkuu wetu na kuwa mwamuzi juu yetu sisi Waebrania? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa. Lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midian, akaketi karibu na kisima. Basi kuhani wa Midian alikuwa na mabinti 7, nao wakaja wakateka maji, wakazijaza birika za maji, wapate kunywesha kundi la baba yao mchungaji, baba yao kuhani. Wachungaji wakaja wakawafukuza. Wachungaji wa ng'ombe hawa sasa, sio wachungaji kama mimi, hawa wachungaji wa ng'ombe wakaja wakawafukuza. Lakini Musa akasimama akawasaidia, akalinywesha kundi lao. Walipofika kwa Reueli baba yao, walipofika kwa kuhani baba yao, akasema, imekweje hata mkarejea mapema leo? Wakasema, Misri mmoja maskini wa Mungu. Walifikiri Misri Mwebrania huyu aliokotwa juu ya maji. Pole sana. Wakasema, Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji. Tena zaidi ya hayo akatutekea maji, akalinywesha kundi. Akawaambia binti zake, yuko wapi basi? Mbona mmemwacha mtu huyo? Mwiteni ale chakula. Musa akawaradhi kukaa kwa yule mchungaji, kwa yule kuhani wa Midian. Naye akampa Musa binti yake Sipora. Huyo akamzalia mwana, akamwita jina lake Gershom, maana alisema nimekuwa mgeni katika nchi ya ugeni. Amen. Sikiliza vizuri. Niruhusu sasa nisome tena sura ya 3 hiyo hiyo, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Nasoma sasa sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, Afika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kilikuwa kinawaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa nione maono haya makubwa, na sababu ya kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa Musa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita Musa kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, mimi ni Mungu wa Ibrahim, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeona mateso. Mstari wa 7, mstari wa maana, mstari wa ajabu huo. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile ya Misri hata nchi njema, kisha pana nchi iliyojaa maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, hata mahali pa Muhiti, hata mahali pa Mwamori, hata mahali pa Mperizi, hata mahali pa Muhivi, hata mahali pa Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeona hayo mateso ya Wamisri wanaowatesa. Haya basi, nakutuma sasa wewe Musa kwa Farao, ili upate kuwatoa watu wangu hao wa Israeli katika Misri. Amen. Kumbuka tunasafiri na anwani. Full stop, hatuna mada nyingine. Kumbuka tunasafiri na anwani. Mwambie jirani yako tunasafiri na anwani. Mzee Kitundu, njoo moja kwa moja hapa. Yaani ukikaa hapa ndio nafurahi kweli mimi. Pigia makofi mzee Kitundu. Pigia makofi mzee Kitundu. Na hivi Kitundu nilivyokuambia hivi, huruhusiwi kukosa semina yoyote. Huwezi kusema na mhubiri kienyeji kienyeji hivi. Kaa hapo, alafu hauruhusiwi kukosa semina yoyote. Sema ndio mchungaji. Kaa hapo. Nimesoma leo. Nazungumza habari za anwani ya Musa. Jana nizungumza neno gumu, gumu sana, kwamba mama yangu na mengine mimi mwenyewe nakumbuka kwamba nilipokuwa mtoto homa zilikuwa zikatiki. Sio kwamba nilikuwa na pepo. Magonjwa mengine yanaletwa na mapepo, lakini mengine lazima upate kwenye suruba, lazima upite kwenye suruba kwa sababu ya anwani unayokuwa umeibeba. Asante kwamba tunaelewana haraka. Vitu vingine unaweza kukemea kama pepo, lakini kwa kweli vingine sio pepo. Unapita kwenye ugumu kwa sababu ya anwani uliyoibeba. Haya, ngoja niache hilo. Ngoja niwaambie kitu kingine. Wakati nasoma form 1 mpaka form 4, hasa nilipofika form 2 kule Iyunga sekondari, tulikuwa hatushibi usiku. Yaani tulikuwa hatushibi, chakula kilikuwa kidogo shuleni. Kwa hiyo kulikuwa na kundi la wahuni. Halo. Mimi sijajua kama unasikiliza vizuri. Wangapi wana uhakika kwamba wanasikiliza vizuri? Tena leo vyombo vimetulia. Wangapi wanasikiliza kwamba yani ana uhakika anasikiliza vizuri? Hebu tupungiane mkono namna kama una uhakika unasikiliza vizuri. Sasa kulikuwa na kundi la wahuni, bonge la wahuni, Dr. Mono, bonge la wahuni walikuwa form 2. Sasa usiku wanaenda wananyang'anya, sisi tulikuwa naita vidudu. Sasa vilikuwa sio vidudu, ilikuwa ni mikate ile, zile scones zile zinapikwa zinakuwa zimeunganishwa hivi. Unamega hivi moja ndio linatoka moja, lakini imeunganishwa.
Kwa hiyo kulikuwa na watu wananyang'anya usiku, wananyang'anya ile mikate ya watoto wa walimu. Kwa hiyo siku moja kengele ikagongwa, tunataka kubaini wanaonyang'anya mikate. Nilipigiwa kura namba 1, na mimi sijawahi kunyang'anya mkate wa mtu. Wakasema anayeongoza na kuwaga mrefu. Ikapigwa paredi ya watu 800. Katika watu 800 wakasema kiongozi wao huyu hapa. My Lord, sijawahi kunyang'anya mkate wa mtu. Wakamwandikia baba yangu barua mbaya, wakasema huyu ndio kiongozi wa unyang'anyaji wa mikate. Wakamwambia baba yangu lipa shilingi 6,000. Miaka ya 89 6,000 ilikuwa ni hela kubwa sana. Kwa hiyo wakaniambia baba yangu alipe, na baba yangu akalipa. Nisikize vizuri. Baada ya baba yangu kulipa, nilirudishwa shuleni kwa kusindikizwa kama mnyang'anya mikate. Baada ya miezi 6 wakaja kugundua ni nani kiongozi wa unyang'anyaji wa mikate. Wakaniita wakaniambia njoo. Akaniita mkuu aliyeniharibu mkono, akaniita wewe sio mnyang'anya mikate. Nikasema ni nani aliyekwambia? Akasema amepatikana jambazi mnyang'anyaji wa mikate, tufanyeje na wewe? Nikasema kama mlivyomwandikia baba yangu barua ndivyo muandike tena kwamba tulikosea, huyu sio mwenyewe. Nikamwambia mmenikosesha fedha za matumizi. Ikaandikwa barua. Nikamwambia adhabu ya pili unirudishie 6,000 za baba yangu. Nakwambia walichangamka, walienda benki wakadraw hela wakanirudishia 6,000 za baba yangu. Baba yangu akaniambia, mwanangu, ulikokuwa unateswa sikuwa na wewe, endelea kuzitumia hizo 6,000. Nilibadilisha miondoko, niliteseka kupigwa, nilifurahishwa kuzitumia. Unisikilize vizuri. Huwa najiuliza, wala pale sio pepo, anwani niliyoibeba ndio iliyokuwa inanitesa. Anwani niliyoibeba ndio iliyokuwa inanitesa. Unisikilize vizuri. Mkuu wa chuo akaniita tena kwa siri, akaniambia, ise, nataka uongoze, uwe head boy wa shule hii. Ndani yako nauona uongozi. Nikasema sawa, mimi niko tayari kuwa head boy. Nikaingia. Wakaniambia huyu anapendwa sana na mkuu wa shule, atatutesa, tupige chini. Wakapiga chini. Wala sikuwa head boy. Nilipokosa head boy, mbele yake kulikuwa na cheo cha kuteuliwa. Unakuwa mkuu wa ng'ombe 67 za shule, unakuwa mkuu wa mashine ya kukoboa na kusaga, unakuwa mkuu wa zaidi ya ekari 300 za shule, unakuwa mkuu wa kuku wa mayai zaidi ya kuku 500, unakuwa mkuu. Ghafla mkuu wa shule akasema huyu ndio overall in charge wa miradi yote iliyoko Iyunga Sekondari. Nisikilize vizuri. Anwani inaweza kukutesa. Nakwambia inaweza ikatokea ajali ya gari, unatafuta wewe peke yako na anwani nzima ulio nayo. Sikiliza, alichokiandika Mungu amekiandika, wala hautapoteza maisha, wala hautakufa, utaendelea kwako, uvuke salama. Kwa nini? Mbingu zina haja na anwani yako. Wako wapi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi na vigelegele. Mbingu zipo tayari kukulinda kwa namna yoyote na kwa gharama yoyote. Mbingu zitakulinda. Pokea kwa jina la Yesu, mbingu zikulinde. Alimradi mbingu zimepiga mahesabu juu yako. Nisikize vizuri. Saa ile ninapopigwa nilionekana bonge la jambazi. Mbingu zinanikuwa zinaniona bonge la mrokole. Wananiona bonge la jambazi. Mbingu zinaniona bonge la mkuu wa kanisa. Yaani mungeelewa, mungenisaidia kumpigia Yesu makofi. Kama kweli mumeelewa, mungenisaidia. Naomba mnisaidie. Ongeza tena makofi na vigelegele. Unisikilize. Haijalishi.
Wanadamu wanakuonesha, mbingu zinakuona tofauti. Haijalishi wanadamu wanakukadiriaje, mbingu zinakukadiria tofauti. Sikiliza nikwambie, never, never under the sun. Wala usisubutu kabisa kwenda kwa ufahamu wa wanadamu. Hakikisha unatafuta uso wa Mungu saa zote, unaenda kwa ushauri wa Mungu. Ndio. Nisikilize vizuri nikwambie. Ninayemsema jioni ya leo anaitwa Musa. Alizaliwa kwa shida sana. Wanaofuatilia alizaliwaje? Alizaliwa kipindi serikali ya Jamhuri ya Misri imekataza wanaume wote, vijana wote, watoto wote wa kiume watakaozaliwa wasiishi. Ndipo Musa alipozaliwa. Biblia inasema mama yake alimtunza kwa siri kubwa. Alipomtunza miezi mitatu alikuwa hana uwezo tena wa kumficha. Alipomficha miezi mitatu alikuwa hana uwezo tena wa kwenda naye mwezi wa 4 wa 5, wa kufika naye mwaka kwenda kumficha. Akatengeneza kisafina, akatengeneza kikapu, akamweka ndani, akapaka na lami, akapaka na sifa, akamweka juu ya mto. Mimi mpaka leo akili inashindwa kupambanua. Labda Dr. Mono unisaidie, kwa sababu wewe una PhD, unisaidie vizuri. Sielewi kilichofanya Musa alipowekwa juu ya maji kikapu kisipinduka afe. Sielewi mpaka leo. Wangapi mna akili kama ya kwangu inashindwa kuelewa? Yaani Mungu amenishinda kabisa, nashindwa kuelewa. Wewe unawekeje mtoto kwenye kikapu juu ya maji alafu anakutwa na wengine mzima? Hujanielewa sawa sawa. Ule mto ulikuwa na mamba, unapisha wewe ulikuweko sasa. Koma kabisa. Mimi mnanikera. Mkiendelea hivi hivi nitakatisha njia ya mkato kwenda Mbeya kesho. Mto sijui ni mto Jordan huo, mto mpana mkubwa. Akawekwa juu ya maji. Nakwambia kile kikapu hakikupinduka. Ukitaka kujua ni kwa nini, nilichokiandika nimekiandika. Kitaka kujua sababu kwa nini Musa hakupata ajali juu ya mto, kama mbingu zimeandika, zimeandika. Sikiliza, ngoja niseme taratibu. Natamani niseme kwa akili za kawaida ambazo walimu wanafundishia darasani. Sikiliza niseme kwa akili za kawaida. Kama Musa angepinduka, na kama Musa angeliwa na mamba, na kama Musa angeumwa na nyoka katika ndani ya ule mto alikowekwa kwenye kisafina, wana wa Israeli wasingetoka nchi ya utumwa. Wangapi wanaelewa ninachosema? Watu watakupigia ramli, watu watakuendea kwa waganga. Kama ni wewe umepakwa mafuta kuwa na hewa kwenye familia hiyo, wala hauwezi kufa kama Bwana wangu aishivyo. Lazima unasikia. Mungu naomba unisamehe, uanze na mimi. Juzi juzi tarehe 11 na 12 na 13 tulikuwa na uchaguzi mkuu kule Mbeya. Wakaniambia ndugu, wamekwenda kwa waganga. Na waliponiambia wameniendea kwa waganga, nikawa nimetoka kuhubiri Arusha. Nataka kuhubiri Arusha. Arusha mjini pale kuna kanisa letu la Moravian. Nimetoka kuhubiri Arusha narudi namna hii. Wakasema tunapita njia shortcut. Tunakwenda Babati, tunakwenda kuja kutokea Dodoma, tunashika Iringa, tunaelekea Mbeya. Tulipofika